Kenya inapoendelea kufuatilia lengo lake kuu la kuwavutia watalii milioni 5 kupitia kauli ya Magical Kenya, misafara ya kipekee inaandaliwa kote nchini ili kufichua vituo vilivyojificha kutoka maporomoko ya maji yasiyojulikana hadi mapango ya kihistoria yaliyosheheni hadithi. Mwandishi wetu Gilbert Rono alijiunga na msafara mmoja kuelekea milima ama mlima wa Aberdares, ardhi ambapo ukungu, kumbukumbu na umaridadi hukutana.
Yote yalianza jijini Nairobi, tukio la kupeperusha bendera likiweka mwanzo wa safari isiyosahaulika kuelekea nyanda za juu za pori nchini Kenya. Njia ilituongoza hadi Nyandarua Arboretum, ambapo mazingira yalikutana na thamira kupitia shughuli ya upandaji miti, ishara ya kijani ya kuhifadhi mazingira. Hata mimi sikuacha nyuma, japo sikupanda mbegu, nilipanda mti. Urithi hai nikauacha nyuma. Baadaye tulipiga safari hadi ziwa Olbolosat, ikiwa ni ziwa pekee la asili katika eneo la kati mwa Kenya. Tulijitosa kwenye maji yake tulivu kwa matembezi mafupi ya mashua yaliyojaa mandhari ya kuvutia, upepo ukinong'oneza hadithi ya kupungua kwa hadhi ya ziwa hilo la kulirudishia uhai. Tukazama ndani zaidi katikati ya safu za milima ya Aberdare.
Hiyo lion ni big.
Ari ikiwa juu, buti zikiwa zimefungwa na baridi tayari ikianza kuingia. Hapo ndipo ugumu ulipoanza, lakini kila mmoja alikuwa na chupa ya maji, huku vituo vya maji vikiwa kila mahali.
Yeah, the purpose of us launching the Magical Kenya Trail Series is to diversify our tourism offering. As you know, Kenya is already very well known for safari product and beach. But Kenya is so much more. Kenya has a lot to offer and more than just safari and beach. And adventure is one of those areas that Kenya can excel in. Already we are known for adventure, but we feel as a Kenya Tourism Board that there is space to increase visitation into Kenya by promoting the various adventure products that we have, specifically, trekking, hiking, mountain climbing, and promote this to international audiences so that it can go a long way in helping us achieve our very ambitious tourism arrival targets, both for international visitors and also increasing our domestic tourism.
Kwa kila hatua tuliyopanda, hewa ilizidi kuwa baridi, ukungu ukawa mzito na mteremko ukazidi kuwa mkali. Lakini tuzo ilikuwaje? Pori lililopendeza na msisimuko wa kusimama kwenye mabega ya mlima ya Kenya. Ni ushindi. Na nyuma ukungu huu kuna simulizi linalostahili kila pumzi.
Unajua ukistick mahali pamoja usisonge.
Kabla ya kushuka chini, tulipumzika kidogo katika Twins Rock, mahali ambapo mandhari yake yalikuwa tulivu kiasi kwamba hata ukungu ulisimama kwa muda. Ni mahali kamili pa kutafakari. Lakini si hayo tu, afisa walinda wanyama anatupambia na mengi kuhusu msitu huu.
Now, the beauty about Aberdare is that of the big five, we have the four. We're only missing the lion, and the lion was translocated way back, but it was initially in this park. We also have endemic species like Cisticola. Aberdare, it is a bird. It is an endemic bird that is found here. We have rare species like the African golden cat. We have critically endangered species like the black rhino.
On top of that, we have quite a number of plant species and other organisms. Here in Aberdare National Park, you get to enjoy the majestic peaks, fantastic waterfalls, and the moorland. In addition to that, we offer camping, we offer a picnic, we offer game drive, we offer hikes, and many more. In Aberdare, you can touch the sky. That is one of the most fascinating things about Aberdare National Park. In addition to that, it is still virgin. There's a lot to explore. You have caves, like I told you, you have waterfalls, and it is scenic, like I've never experienced in any other park in the Republic.
Lakini kila lililo zuri halikosi doa.
One of the challenges we're experiencing here is loss of habitat for the wildlife, because you find that from time to time, people would like to get into the park, cut trees. People would like to get into the park and do other illegal activities.
Wao ndio walinzi wa kimya wa Aberdares, ukumbusho kamili kwamba mazingira hayapigi kelele, yananong'ona. Baada ya safari hii, wakwea mlima walitupa
Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kukwea mlima wa Aberdare, na changamoto ambazo mimi nimepitia huku, naweza sema kumekuwa na kijibaridi, haswa tulipofika pale kwenye summit, nilihisi baridi ile ilikuwa na freezing point. Nikicompare na zile milima zingine ambazo nimejaribu kukwea, sijapata kuhisi baridi kama siku ya leo hivi. Naweza sema Kenya ina mambo mengi ambayo yamejificha, maanake siku yangu ya kwanza nimejifunza mambo mengi. Nikisema mambo mengi, yani nimeona mazingira ambayo sijaiona, na niko na uhakika Wakenya wengine hawajapata kuona mazingira matamu sana. Ningewahisi kama wanaweza kuja ili wapate kujionea.
Yeah, ni mara ya kwanza kuhike na experience by the way ilikuwa poa kabisa. Nimeenjoy, nimemeet new friends. Yeah, nime have fun. Changamoto ni maybe mawe, tumilima, like una feel ni kama uta give up, but unasema acha tu nifike kwa summit juu ndo ilikuwa the agenda.
Siku iliyofuata ilitufikisha kwenye hazina zisizotarajiwa, kituo cha kuangua samaki kilicholenga kuhifadhi maisha ya maji baridi na maporomoko ya maji yasiyo na jina yaliyonilazimu kuyabatiza jina. Hakukuwa na jina halisi kwa kichipukizi hiki cha maajabu, lakini mimi nilikiita maporomoko ya Rono ama ukipenda Rono Falls. Nikapiga picha kadhaa kama muhuri wa kumbukumbu. Kutoka hapo tulipitia katika msitu yenye kijani kibichi na kusimama juu ya mwamba katika kituo cha kutazama tembo, japo siku hiyo viumbe hao wakubwa walibaki mafichoni. Tukiwa ndani ya msitu mnene, tulikuta pango linaloaminika kuwa maficho wapigania uhuru wa Mau Mau, lakini mwongoza wageni alituonya tusiingie, kwani popo wanaishi ndani na hofu ya magonjwa bado iko hai ndani ya vivuli vya historia.
Angalia hata setting. Kwa tu hapo unatokea hivi yenyewe unaona kuna kaji.
Inaweza kuonekana kama pango la kawaida, lakini historia inapumua kupitia mawe haya. Inasemekana kuwa wapigania uhuru wa Mau Mau walijificha hapa. Ni kumbukumbu kimya ya mapambano ya Kenya.
Angalia hata setting. Kwa tu hapo unatokea hivi yenyewe.
Zawadi yetu ya mwisho ilikuja katika sura ya radi ya maji, radi ya maporomoko ya Karuru. Yakiwa na urefu wa mita 273, hayo ndiyo maporomoko ya maji marefu zaidi nchini Kenya. Maajabu yanayoshuka kwa kishindo kupitia ukimya na miamba. Hufiki tu kariri, unayahisi mvuke wake, sauti yake, roho ya Aberdares inayomwagika kwa kwasi mvuto wa ardhi. Kuanzia upandaji miti hadi kufuata maporomoko, msafara wa Aberdares haukuwa tu matembezi, ulikuwa ni heshima, heshima kwa mandhari ya Kenya, Hadithi zake ambazo hazijasimuliwa na uzuri wake usiodhibitika. Gilbert Tono katika milima ya Aberdares, kaunti ya Nyeri.